Oyuncak sanmam.
Okay.
Aşkta salıncak gibi sallanmam. O kadar cahilim ki hayalini bile kurmam. İmkansız sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir?
Basi ninakukaribisha katika sehemu ya 119 ya Love and Secret, yani 119 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, the Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ikiwa ni 0713098636. Hii ni kwa mashabiki yote ambao wananitafuta ndani ya Tanzania. Lakini kama ni shabiki yangu uko nje ya mipaka ya Tanzania, basi anza na alama ya kujumlisha kisha 255, baada ya hapo malizia 713098636. Tunasema ukifanya hivyo itakuwa ina sound good sana. Lakini usisahau kwamba huduma hii pia inapatikana YouTube. Tafuta jina la MAPI DJ kule YouTube, then subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili pindi ninapoweza kuachia miendelezo mingine basi unakuwa wa kwanza kwa kupata notification. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji wapate miendelezo kwa haraka zaidi, pengine hawataki kuendelea kusubiria YouTube inakuja taratibu sana, basi nitafute kwa nambari ya simu ambayo inapita sasa hivi kwenye screen yako kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, ili niweze kukupatia mpaka pale ambako inakuwa imefika kihalali kabisa. Lakini kwa wale ambao wana library ambao wako mikoani ama upo ndani ya Dar es Salaam, unahitaji mzigo mkubwa zaidi kutoka MVC Magic Voice Crew, basi nitafute kwa nambari ya simu ya hapo, kwa sababu bei inakuwa inapungua zaidi.
Belki kalbi oyuncak
Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 119 ya Love and Secret, yani 119. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni borbor.
ne sevginin sevgili. Bugün bana aşk nedir diye sorsam, tek anlamı.
Varlığın bana iyi geliyor.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo kama haya, ambapo kulikuwa na mazungumzo kati ya watu wawili, Duygu pamoja na Pilot.
Sen de beni
Anamwambia kwamba mimi sipendi pia kuongopewa, wala usije ukanifanyia kosa lolote lile, maana ukifanya hivyo mahusiano yetu nitayavunja.
yorursan seninle iletişimimi kes.
Da sıkıntı yok yani.
Annem de bazen var ya deli ediyor insanı.
Mama muda mwingine anaweza kafanya mtu awe chizi kabisa.
Soru sorup duruyor.
Nilimwambia nina haraka, lakini bado anaendelea kuuliza maswali tu.
Saydın.
Lakini ukimwambia ukweli, pengine ingekuwa ni kitu kizuri zaidi. Nishakwambia Sinani, yaani kitu ninachokifanya sijui kama ni kizuri ama kibaya.
Orası yorum.
Yaani ukweli ndio huo Sinani.
Bence çok iyi bir şey yapıyorsun abla.
Akamwambia mimi naamini kwamba unafanya kitu kizuri.
Herkes sana
Akamwambia haiwezekani.
Evet kızım.
Kila mtu anakuombea kwenye ile kampuni. Ndio, kila mtu anakuombea Sevda.
İşte içim hiç rahat değil Tuğçe.
Akamwambia tatizo kwamba nimeshamdanganya Ali.
Ya bir şey olmaz.
Hakuna kitu ambacho kitatokea. Ali hawezi kujua kabisa. Basi mara kuna message ilikuwa imeingia kwenye simu yake.
Değil mi?
Akamwambia kama baba yuko sawa basi naweza nikafanya kitu. Anashindwa kujibu, amwambie nini? Na siku zote kumbuka, uongo huwa unafunikwa na uongo. Yaani ukishaanza kusema uongo ili ujitetee lazima uongee uongo mwingine.
Haber ver.
Amwambia nitakuja kukuchukua na nikupeleke popote ambapo unahitaji. Niambie tu.
Gitmek zorunda mıyız? Ne kadar
Jamani, kwani ndio tunachukua muda mrefu sana? Mbona gari ni taratibu?
Sinan?
Kaambia Sinani, endesha gari haraka haraka. Kaambia dada, unataka tufe ama?
Diyoruz ki çiçelemeye
Nitaendeshaje haraka haraka? Kuna mvua pia imeanza kunyesha saizi.
Ali öğrenirse ben ölmekten beter haberiniz.
Kaambia Ali atajua jamani. Akijua yani mimi nitakufa.
Bak Uygar.
Akamwambia sikiza Uygar.
Şimdi bir an önce bitmesini istiyorum.
Naomba hii shughuli ndio kuifanya kuiende haraka haraka sana.
Mola vermem.
Yaani iende fasta nimalize niwahi kurudi
Daha fazla gecikemem.
kabla ya jioni.
Tamam.
Akamwambia sawa Sevda, kila kitu kimeshapangwa.
Her şeyi ayarlayacak.
Kwa hiyo sio utafanya kwa haraka utarudi. Akamtumia message Ali.
Ali'cim.
Akamwambia Ali, baba anaendelea vizuri.
Sen bizi merak etme.
Nitakujulisha baadaye.
Haberleşiriz.
Ali alikuwa yupo katika ofisi yake akiwa na rafiki yake Yakub.
Anlamıyorum Yakup.
Ambia Yakub, unajua kitu kimoja mimi sikielewi. Kwa nini alama za vidole za kakaangu hazipo humu na zipo alama za yule mwanamke tu?
Üstünden.
Akaambia inaonekana pia kakako hana matukio ya kihalifu na wala mtu ambaye mwenye matukio ya kihalifu hajashika hii wallet.
Etmemiş.
Ali anachoka kabisa.
Ali,
Ali,
sen Kurt Bey'den
hivi kwa nini unamuhisi Mr. Kutbe atakuwa anahusika na hili?
Çünkü Kurt Bey bu kadar
Akamwambia kwa sababu Mr. Kutbe anakuwa na wasiwasi. Sio kama Mr. Kutbe ambaye namfahamu pale mwanzoni. Nahisi anahusika.
yoksa
Lakini una ushahidi wa kutosha ambako kumuhisi hivyo? Kama huna ushahidi jua kwamba utakuwa unafanya kosa kubwa sana kwa Mr. Kutbe.
elimde sağlam bir delil.
Akaambia kwenye mikono yangu sina ushahidi wowote.
Ama
Lakini nahisi kama kuna mtu ananicheat hivi.
kente atılmış gibi hissediyorum.
Kuna mambo ambayo hayaendi sawa Yakub.
Ne zaman
Pindi ninapotafuta njia moja ya kumpata kakangu, hiyo barabara ambayo naipata huwa inaharibiwa.
sanki bir
Yaani kuna mtu anakatiza mipango yangu.
değil.
Lakini hakuna tatizo.
Olursa olsun
Nitamtafuta kakangu kwa njia yoyote ile. Akamwambia insha Allah tutampata.
kendimi kardeşime en yakın hissettiğim an
Yaani hakuna kipindi ambacho nilijisikia niko karibu na kakaangu kama vile nilivyoweza kupata hii wallet.
bu cüzdandan.
Nilijua ni njia ambayo itanipeleka mimi kukutana tena ndugu yangu.
Sen biraz
Vipi, muda mwingine unakaa kama vile una ujanja ujanja wa nyani nyani hivi. Kwa nini unasema hivyo?
Dedin ki
yani
Nahisi tu
sanki böyle kısa sürede bulup gidiyorsun.
kwa sababu unalewa kwa haraka kwa kipindi kifupi sana.
Hızlı tüketiyorsun.
Unaguswa kwa haraka, lakini unaondoa hilo kwa haraka.
vallahi ben öyle
Akamwambia hapana, mimi sipo hivyo. Mimi ni mtu ambaye niko straight forward. Yaani mtu ambaye mwenye mwelekeo mmoja.
bir adamım.
Niko stable mimi.
10 yıl
Unajua nilikuwa na wallet ambayo nilitunza kwa miaka 10. Lakini sikuweza kuipoteza.
vazgeçemedim. Tabii.
Na hata ilivyokuja kupotea mpaka sasa hivi sijui nini cha kufanya.
Yapacak.
Yaani namaanisha kwamba
Yani demem o ki.
pindi utakapoingia katika dunia yangu, yani hutaweza kutoka kirahisi.
Ama girdiysen kolay kolay çıkamazsın.
Na kwa pia huwezi kutoka kabisa.
Hatta
Hata kama ukitaka kutoka
kendin istesen de çıkamazsın.
hautoweza. Hutoweza kutoka nje.
Yani
Yaani una maana kwamba dunia yako ni kama gereza vile. Yaani nakuwa kama mfungwa.
Hapishane.
Akaambia mfungwa ndio.
Hapishane ama
Mimi nishai kuingia kwenye hilo gereza. Gereza la moyo.
hapishanesi. Düştün mü?
Pindi utakapoingia pale hutotamani kutoka. Una uhakika? Ambia ndio.
Kendimden biliyorum.
Najua mimi mwenyewe kwa sababu nimesha kuingia kwenye hilo gereza. Na sihitaji kutoka. Nahitaji nibaki humo maisha yangu yote.
Müebbet olur.
Yaani milele na milele.
Azat edilmek istemem.
Sitaki hata kuachiwa. Yaani nimeingia kwenye gereza ambalo nafurahia kuwemo humo.
Sen
Hivi kwa nini umebadilika lakini? Sababu ni nini?
hangi değişimi?
Nini ambacho kimebadilika?
ne bileyim böyle bir
Sijui, lakini umekuwa ni mpole.
rahatlamış
Umekuwa ni mtulivu sana.
sanki.
Sen
Ulisema kwamba ili mtu aanze mwanzo inatakiwa ajitoe sadaka, si ndio?
her yeni baştan ister dememiş miydin? Sonunda başardım sanırım.
Mwishoni nimehisi naweza nikafanya hivyo. Nahitaji kuanza upya. Basi huku tunarudi kwa Sevda. Maphotoshoot yanaendelea kama kawaida. Mtoto amependeza, mtoto anawaka waka. Picha zinapigwa kweli kweli. Anaweka pozi zote akijua kwamba anafanya hivi kuwaokoa wale wafanyakazi wasije wakafukuzwa. Lakini huu ni mpango wa Uygar, ana mpango wake kabambe sana.
Gerçekten çok.
Manken güzel
Hata sisi hatujajua mpaka saizi nini shida yake. Anaambia hizi picha ni nzuri. Anatafuta picha moja nzuri sana, kuna jambo ambalo anataka afanye.
Ki bunların hepsi
Akamwambia mimi nashindwa kuchagua picha zote, naona ni nzuri kuliko ambazo zimepita. Akamwambia hii hapa.
İşte bu.
Hii ndo picha ambayo mimi nilikuwa nahitaji.
Kesinlikle bu bence de süper.
Hii ni nzuri, iko super.
Tuğçe, hemen mail at, bizi bekliyorlar çabuk.
Basi sawa, ngoja nitaituma haraka kwenye email ili watu waweze kuifanyia kazi.
Tamam.
Sarp.
Kaambia Sapwe, ninatakiwa tuendane na hii bahati kwa haraka haraka.
İşimizi şansa bırak. Başında olsun.
Wakati operation inaendelea, wewe unatakiwa usimame kama kichwa vile. Sawa?
Sarp.
Sapwe, sihitaji matatizo mpaka itakapoingia giza.
Bak aksilik. Hava kararmadan olmalı.
Picha ziwe tayari zimeshabandikwa. Kuna sehemu anataka kuzibandika picha, sijui ni wapi. Kwa mbali anashuhudia uumbaji wa Bwana. Maana kuna watu wameumbwa bwana. Mtoto Sevda ni mzuri. Hii nguo aliyovaa angevaa mwenzangu na mimi, sijui ingekuwaje. Lakini kila nguo anayovaa Sevda imo. Chochote atakachotupia imo.
Mola veriyoruz arkadaşlar.
Najua mwingine angevaa hiyo bukta ambayo amevaa ingekuwa kama Kagera hivi. Jamani, tunapumzika nini? Tuendelee na kazi.
Kızım.
Sawa, wewe unataka kuendelea lakini watu wamechoka.
Yoruldu, dinlensin.
Wanahitaji wapumzike kidogo. Kwa hiyo ni vyema na wewe ukipumzika pia. Twende ukabadilishe nguo pia.
Sözlerini değiştir. Saat kaç? Boş ver.
Cheki mtoto huyo. Basi tunarudi kwa wapendanao wawili. Alipoangalia pembeni, aliona kuna askari wanakuja wale. Akavaa kofia haraka haraka.
Biz kalkalım mı biz?
Neden mi oldu?
Nini kimetokea?
Sürekli bir yerlere gidiyor.
Ulisema kwamba tuje hapa tupate kinywaji, si ndio?
Sıkıldın mı ama?
Sasa tayari kwani?
Yok. Ne mümkün mü?
Kaambia hapana, nahisi kama nimechoka vile hapa. Twende sehemu nyingine basi.
Tamam.
Okay, sawa.
Kalkalım, anladım ben.
Nyanyuka tuondoke.
Şuradan aşağıdan girelim.
Neden mi oldu ki? Sürekli bir yerlere gidelim, bir şeyler içelim diyordun. Sıkıldın mı hemen?
Yok. Yok.
Umeshachoka? Hata kaambia hapana, hapana. Nahisi labda pengine nimechoka hapa. Twende sehemu nyingine, unaonaje? Kaambia sawa, nyanyuka.
Ben.
Lakini alinyanyuka tu, lakini akiwa amechukia.
Aşağıdan girelim.
Maana alikuwa anafurahi kuwepo hapa. Akarudi maana alijua amesahau kulipa hela, akaacha hela, baadaye akaondoka.
Çok güzel olmuş elbise.
Aisee, nguo imekupendeza sana.
Demedim ya şöyle.
Lakini nywele zako kama haziko sawa. Kaambia nywele zimfanyaje bwana?
Başı. Bir sürü mesaj atmış.
Ana amenipigia simu. Sijui hata nimwambie nini yani.
Kim panik yapma.
Kaambia tulia basi, wala usipaniki.
Zaten de duymadım telefon.
Mwambie kwamba simu kuisikia, simu ilikuwa mbali.
Diyorum.
Kaambia tu kichona ongeni lakini Ali atajua hili, akijua mimi nimeisha.
Ya bak Ali öğrenirse ben Allah'ım inşallah öyle bir şey olmaz.
Mungu, mimi nitafanya nini mimi?
Ya bir sakin.
Akaambia sasa atajuaje nawe?
Bakma nereden öğrenecek?
Atajuaje? Mbona unazidisha vitu?
Zaten biter birkaç saate.
Tunamaliza masaa machache tu haya.
Biter mi? Hı?
Kweli eh? Akaambia ndio.
Hı?
Basi iwe hivyo. Mara simu ikawa inaita tena. Hajui nini cha kujibu.
Ali arıyor.
Ale anapiga.
Diyeceğim.
Nimwambie nini sasa? Nitamwambia nini?
Çok uzatma, kısa kes. Bak konuştukça batarsın, tamam mı?
Kadri unavyoongea mambo yanazidi kuwa mabaya.
Bekliyorum uyuyordu falan de. Hı?
Mwambie baba anaumwa sana. Kwa unashindwa kupokea simu. Basi sawa. Tuğçe na Yugale wana mpango sawa. Kwa hiyo unaona kama dili inaenda sawa hivi. Ilibidi apokee ile simu. Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 119 Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol. Twende katika sehemu ya 120.
Değil mi bu yolun sonu?